Mambo muhimu sasa ya kuzingatia kwa wazazi ndio hiyo, provide leadership not commands. Usiwe mtu wa kuamrisha amrisha, lakini uwe mtu wa kutoa maelekezo. Lakini kitu cha pili ni wekeza kwa mtoto, maana yeye ni hazina. Kitu cha tatu, mwandae mtoto kukabiliana na maisha. Elewa kuwa mtoto ndiyo daktari wako wa kesho. Mtoto ndiyo injinia wako wa kesho, atakayekucholea nyumba, atakayosimamia miradi yako. Mtoto ndiyo mbunge. Unajua, ukishaanza kupata picha hiyo kwamba niko hapa ninalea waziri, hivi utaanza kuleta mchezo? Yaani ndio picha iliyopo kwamba watoto ndio marais wa kesho. Hivi leo umezaa katoto alafu unaona nimezaa rais wa nchi. So utampa chakula ili akili ichangamke. Kwa hiyo watoto ni hazina. Anza kuona kama ni investment. Kwa hiyo unapozaa tu mtoto wako wa kwanza, ona investment imeniijilia, maana nalea daktari bingwa, nalea mbunge, nalea Kofi Annan, Secretary General wa Umoja wa Mataifa ninamlea. Kwa hiyo kama unataka watoto wako wasiende duniani, haya mambo sita unatakiwa kuwa nayo: upendo, hakikisho la mtoto kuwa ni mmoja wa familia, mguso kwa mtoto, hisia za kuona kwamba unamjali, halafu umpe mahitaji ya lazima.